Hi people, welcome back to my YouTube channel. My name is Juju Nimo. If you are new here, karibu sana. Kama wewe ni mbogi yangu, asante sana. Asante kwa kusubscribe. Thank you kwa kunipromote. Mungu tu awabariki na wazidishie. And to our question today. Leo by the way nimeamua kuhit the street and ask people a random question. And swali ya leo ni between your mom, your wife and money. Kama wote wanaweza wekwa kwa mto wa drown, wewe utasave nani wa kwanza? Leo tuko na guest wa kwanza na wacha tusikie chenye atatuambia. Unapoz? Aya. Aya. Sasa utatuambia unaitwa nani na unaitwa John.
Never. Naitwa John. Eh,
Sawa. Sasa swali yetu ya street tunauliza between your mom, your wife na pesa, wakiwekwa kwa mto wa waende na mto wa drown, unaweza save nani wa kwanza?
nitasave pesa.
Pesa.
Eh, pesa sitapata zingine na bibi nitapata mwingine.
Kwa nini? Uache tu bibi aende tu hivyo na maji.
Eh, hata mama aende tu.
Pesa na si pesa unaweza tafuta baadaye.
Pesa ni ngumu kupata Kenya. Kenya iko shida ya pesa sana.
Eh.
Eh,
Sawa sawa, huyo atasave pesa.
mimi nitasave pesa.
Asante sana.
Eh, karibu.
Haya. Haya. So my second fan tutamuuliza the same question alafu tusikie chenye atatuambia. Sasa tuambie jina.
Poa sana. Ah, Muthoni.
Muthomi.
Muthoni.
Oh, Muthoni.
Yes.
Ndio jina yako?
Ya, hiyo ni ya mama.
Oh, ni ya mama yake. Clearly nishaona huyu atasema nani. So hapa tuko na between your mom, your wife na pesa. Wote wakiwekwa kwa mto wa drown, utasave nani wa kwanza na kwa nini?
Obvious nitasave mama.
Kwa nini?
Yeye ndiye alinileta duniani. Na pesa nitatafuta zingine.
Na
Ah, kama ni wife, ai, ni wengi mamilioni wanataka watu. So yeye kama ni wife hata kama ikiwezekana nisiseme.
Mimi nilikuwa nafikiria maybe unaweza save wife ndio at least ataendelea na generation yako ya watoto wako wenye uko nao, generation yako itaflow kabisa.
Ah, kuna.
Juu before uoe bibi tena alafu tena mwanzie zero.
Ah, ah. Hiyo ni rahisi. Kwani kuanza zero ni dakika ngapi? Very fast. Na ulete generation nyingine. Yes.
So wewe una stick tu na mama.
Mam, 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 mam.
Sawa sawa. Any word of advice kwa wenye wako kwa ndoa na wenye wanaingia?
Ah, ni kuishi maisha yako. Yeah, usije ukaishi vile huyu mwingine anaishi.
Okay.
That is the hiyo ni advice. Usiishi maisha ya your friend, wewe unaishi maisha yako.
Be you.
Be you na utasurvive.
Okay. Ah, asante. Haya. So guys, we have our next fan na lazima tumuulize the same question tusikie maoni yake. Sasa
Mzuri sana.
unaweza tuambia unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Philip Indache.
So Philip, leo kwa street question yangu nauliza between your mom, your wife na pesa.
Yes.
Pesa mingi tu, eh?
Yeah.
Pesa yenye ukipewa utasikia uko na pesa.
Uko na pesa.
Zikiwekwa tu kwa maji hivi zi drown, unaweza save nani wa kwanza na kwa nini?
Nitasave mama yangu kwa sababu bibi ndatafuta mwingine nitapata, wako wengi. Pesa nitatafuta nikiwa hai nitapata, but mama yako ni ule ule mama yako, huwezi pata mwingine.
So mama akienda tu mama ameenda.
Mama akienda, mama ameenda.
Lakini bibi na pesa?
Bibi utapata mwingine, pesa utapata zingine.
Oh, haya, asante sana kwa cooperate. Hata mimi naweza endea mamangu.
Asante. Asante, karibu.
Barikiwa sana.
Asante.
So my good people, our next fan is a lady and she has a YouTube channel. Her YouTube channel is by Kimberly, but yeye atawaambia juu mi maybe naweza waambia mkosee, so acha atuambie between hizo choices tatu atachagua nani. Sasa ehe.
Yeah, poa sana. Mi naitwa Kimberly, but I have a YouTube channel inaitwa by Kimberly. So guys, feel free to subscribe.
Yes.
Juju Nimo fans. Mi ni fan wake mkubwa. So kawe ni fan wake, kuwa fan wangu pia. Guys, please nisupportini. Yeah, road to 250 subscribers.
Sawa, wadau mfikishe 250 subs. So ki whatever.
Kimberly.
Okay, you can call me Bobo.
Oh, Bobo. Sasa Bobo, swali yangu ya leo ni between your mom, your boyfriend na pesa. Pesa mob tu. Ukipata zina drown and you have one opportunity to save one. Unge save nani?
One person.
You either save money, your mom ama your boyfriend.
All right. For me, I guess I'd save my mom. Reason being, first of all, thank God sina boyfriend. Oh, thank God. Ningekuwa na yeye sawa. So sina boyfriend.
So you'd save your mom.
Yeah, hata sina hizo pesa za okay, ningekuwa na pua za bure. Ah, pesa tunaweza tafuta. So mi naweza save my mom because she's the only pillar in my life at the moment. Yeah, so mi naweza msave. Yeah, mama save you.
Sawa sawa. You msubscribe kwa YouTube channel yake, by the way.